Rapakatakatakatakatakata repeketeketeke. Sijui ujumbe huu ni wa nani, lakini nasikia nizungumze tu na mtu. Nasikia Roho akiniambia nimeweka maneno hayo kwenye kinywa chako kwa ajili ya mtu mmoja. Ni kweli kabisa ya kwamba kule kwenu walishindwa kimaisha. Ni kweli kwamba ndugu zako wameshindwa kimaisha, familia yako imeshindwa kimaisha. Hiyo ni kweli kabisa, ni kitu kisichopingika. Lakini nasikia Mungu akiniambia nikuambie, wewe hautashindwa maisha. Wewe hautashindwa maisha. Mungu amefanya agano na wewe. Moja kati ya sababu kwa nini Mungu alikuita umtumikie, moja kati ya sababu kwa nini Mungu alitaka kati ya wengi walio kwenye familia yenu waweze, wewe ukapatikana umtumikie, ni ili afanye na wewe agano kuweza kuvunja mipaka yote ya kutokufanikiwa. Mungu amekufanya agano na wewe la kufanikiwa. Wewe ni simba. Mungu ameniambia nikwambie, utanguruma kimaisha, utanguruma kimaisha kwenu. Nasema you are a lion, wewe ni simba. Kwenye eneo la ndoa utanguruma, kwenye eneo la afya utanguruma, kwenye eneo la uchumi utanguruma, kwenye eneo la fedha utanguruma, kwenye eneo la huduma utanguruma. Mungu amefanya agano na wewe. Sababu mojawapo kwa nini Mungu amekuita ni ili uvunje historia ya kushindwa iliyoko kwenu. Huu ujumbe ni kwa ajili yako. Mungu amefanya agano la mafanikio na wewe, hautashindwa. Kilichowapiga wa kwenu hakitakupiga wewe. Wewe utainuka. See you on the top of the mountain. See you on the top of the life. Tukutane kwenye kilele cha mafanikio ya maisha. Huu ujumbe ni kwa ajili ya kwako. Hautashindwa, hautashindwa, hautashindwa. Utavunja historia za kwenu, utavunja historia za kwenu. Agano Mungu alilofanya na wewe ni la mafanikio, ni agano la mafanikio kimaisha. It is for you. Receive it. Utaishi ukiamini, utaishi, utafanikiwa in Jesus name.